All right, yo, yo, what's up, beautiful people, beautiful nation, beautiful Kenya? It's us once again. It's a boy Larry Nation here, and welcome to our most recent episode of the Quiki Chat. Mazee, it's been long. Tulikuwa tumetake break kidogo, lakini we back, baby. We back like never before. And trust me, leo, we've got some goodies coming, and I'm your beautiful host. And leo, hebu oneni vile msupa ameng'ara. I don't know. Hebu ambia watu ni nani.
Hapa hivi ni Rosita Junior.
Damn. Kidogo niulize Rosita moja najua hapa. Thank God ameongeza Junior katikati, so it's Rosita Junior, and welcome mazee. Thanks for the love, and we're here to give you fire, mad fire like always. And yeah. So lately Kenya vitu mingi imekuwa ikihappen mazee. So najua tu ni Kenya mazee. Kenya is like another therapy. Ushakuwa into depression alafu unatry kurecover. So Kenya, trust me, you'll never get bored. So what's up? What's popping?
Okay, nimesikia stori za KRG mahali anatuambia Mr Beast alikuja kufanya nini.
You see, mi napenda KRG kitu moja because each and every day something has to happen with KRG, unaona? Like hata wewe mwenye hata Kenya ikuwa kuna kitu kabisa, KRG haiwezi kosa kitu mazee. By the way, Beast alikuja kufanya nini Kenya?
Okay, Beast was in Africa, dug more than 100 boreholes while creating his content. Unajua Mr Beast na charity work.
Yeah, naturally.
So when he was in Kenya, most people didn't know he was in Kenya. People didn't air out Citizen haikusema, but he did an amazing work because now many communities have boreholes to supply them with water. But sasa KRG anakuja anasema huyu msee alikuwa anafanya nini? So imezua mabishi pale Instagram, watu wako zile za bro, na we hizi pesa zako zinanunua gari, eh?
Lakini
Umetuchimbia kisima yako wapi?
damn, nilikuwa nangoja useme the right one. Okay, speaking of kuchimba kisima and charity, you see, I don't know, kuna design society iko, mtu akiona unafanya a good thing, anajua una benefit in a way. So do you think like maybe KRG alikuwa anatry ku criticize Beast anafanya hizi vitu zote because ana gain something or some, I don't know.
I think from the moment we knew Mr Beast, pesa yenye anapata kwa nini yake, hizo YouTube yake, he does charity because he gets a lot of money.
Hizo
So hii mambo ya kusema ati it's for fame or whatever.
Yeah.
Okay, fame yes. What's the impact? I think that's what we should look at.
Okay. Yeah.
Tunafaa kuangalia hiyo sana.
So assume ni wewe, ungechimba kisima na hizo pesa zote?
Definitely.
Ai, wallahi mi siwezi mazee. Ah.
Juu gari ukikufa sahii hata tujui logbook imeandikwa jina gani.
Okay, here's the thing.
Inaenda inasaidia nani?
Here's the thing. I mean, kuchimba anyway, sawa. The dude
Si, na si kisima moja, ni visima. So
alafu unajua ukisema na Kiswahili inaleta ile mentality mchimbaji visima.
yeah, ndio hivyo.
Damn. Okay. Speaking of Beast, yeah, imekuwa so obvious a lot of big people wanakuja kuja Kenya. The other day I saw Prince, alikuwa king ama prince, I don't know. Kenya kuna mambo mengi. Charles alikuwa Kenya, apparently amevisit Coast by the way, and we've seen amefanya vitu zake na Mr. President wetu. I don't know. What's your take on that? Do you feel, I don't know.
I think there's some political insights on that.
So, 'cause deep down, okay, in every action tunaona ma leaders wanafanya, kuna this thing called quid pro quo, like tit for tat thing, I don't know. So, una
Okay, one thing. Malema alisema nini? These British colonized us, si ndio?
yeah.
Then you come unamwekea red carpet. Does it even make sense? Mwenye alifanya watu wenu wakauliwa, wakateswa, yani wakateseka, hata wengine sahii hawana makwao. Kisha wewe unachukua red carpet unamwekea. So it's like ni kama, was it a form of betrayal or what? Are we worshiping the Westerns?
Okay. I'll say this for free. Like ukiangalia political insights, most African leaders do believe that if they're on the if they're on the good books of other countries, let's say US or other people, other great people said there, wanafeel watapata a lot of aids and stuff kitu kwa. But trust me, that's all bullshit, 'cause imagine unaweza kumbuka, let me take you way back to mazishi ya, alikuwa anaitwaje, Queen Elizabeth. We all know Queen Elizabeth alifanya nini Africa. Kila msee analia everywhere. Like, I was even surprised, like, Victoria inakuwa named after. What the fuck, that's bullshit. Okay, all presidents wote wa Africa walienda pale, walikuwa kwa basi moja. So imagine hiyo basi ingelipuliwa, unadhani ni country ngapi Africa zingekuwa na presidents wengi sana? And like Magufuli tried akaninio shit, but then it is what it is. But sisi kujipendekeza kwao mazee, ah, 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 ah. I totally support Malema on that.
Sure. So audience pia inaweza tuambia inafikiria nini. We won't mind.
But msee, red carpet, ah, zi
Red carpet was betrayal, but mi hata niko sure ancestors wanalia.
ah.
Si poa.
Okay, speaking on that again, nimesikia umeleta hii topic ya Malema mazee. Hii topic lazima tuongelee hii, 'cause I don't know. Sikia tu Malema, nikisikia jina Malema I feel like another revolutionist in Africa alive. Amekuja Kenya and apparently after being invited and like, yani hadi anasema he doesn't have regret for the things anasema and hayuko sure kama atakuwa invited tena Kenya. I don't know. Imagine ungekuwa Malema. How's the feeling?
Because one thing about our person up there, anapenda kudanganywa na yeye mwenyewe ni mwongo mkubwa. A lot of lies.
Yeah.
So one thing you know about hypocrites and liars is they don't want the truth. Hawapendi kuambiwa ukweli. And Malema stands for the truth. And we can attest anaambia watu kweli.
Yeah.
So it's the same with Magufuli. Once you start fighting the West, it becomes tricky.
Yeah, you become the enemy, the people's enemy.
You become the enemy. So you might find huyu wetu labda anafanya for the AIDS, which apparently sijaona any project that has been done for the past couple of months since he came into office. So where is our taxpaying money going to?
But don't you think he's doing something great? 'Cause ever since, okay, niko tu na swali, it's like a simple quickie question. Ever since ujue vile system iko, vile politics na president yuko, unasikiaga tu Kenya tunakopa deni. Ushasikia any instance Kenya ime take action kulipa hii deni?
The other day he said by November, December itakuwa 300 billion will be paid.
Exactly. Yeah. Na hiyo tumesikia kutoka kwake. Au president wengine watu washasikia mtu na mention tutalipa hii?
Okay.
I think, okay, to me I think that's a good thing because,
It's a good thing, better said.
okay, than done.
It's not done yet.
Okay, better say that.
So he just said it. Let's wait for the receipts. Thank you.
But see, we all know the answer. Hebu imagine vitu alitu promise before ingie system and like in 6 months time itakuwa mlembo wa gas itakuwa shilingi ngapi?
Kulikuwa na ya 300 lakini sijaona bado.
Oh God. Nice. So it is what it is. But Malema, shout out to you. You're trying to bring something called revolutionary. I don't know kama ita work, but it is what it is. One thing with Kenya, they do mind their own business. They don't give a fuck. One minute they riot, wata complain, the next minute wako tu sawa and like, anyway.
Bado kuna story na hiyo mambo ya kuriot. But tutaongelea kwa nyingine.
Yeah. Okay. Nice.
Alafu ID nimesikia zinataka kureplacewa na tao 2.
Woo. Sasa sijui by the ngoja before tufike history ID. Tukiangalia hapa nyuma way back, in 2 years time kuna design do ya Kenya to the Kenyan currency ilikuwa a bit powerful in the entire Eastern and Central Africa, and sahii vile vitu zinaenda mazee is like the Kenya shilling is depreciating. Kuna devaluation of that currency. I don't know. I was so surprised, shock kwa the Ugandan shilling and it is much closely to that Kenyan one. So sijui nini na happen, but ni sawa. And hiyo story sasa, ID. Wewe ushaishikwa na karao ukaitishwa ID?
Yes.
Hujaishikwa. So unafeel ikipotea uta replace?
Inakaa tricky.
Exactly. So as long as kuna huduma namba mahali you can identify yourself online, me I don't give a shit about ID thing.
Aje 100 bob to 1000 msee,
Ni 2000.
hata
Ni 2,000.
2,000, imagine.
Hiyo ni rent ya mtu mwezi mzima.
Ngoja, 2,000 unafanya nayo nini?
Kayole ni rent ya mtu one year plus.
2 months. Oh God. Okay guys, I'll take that back as I was anyway, ni the ya mwaka ya mtu ni sawa.
Ni mingi bana.
Yeah. So but think of it, it doesn't make sense, ndio? Alafu plus na try hizi tu ni speculations. You see, kama gava they trying to air something, wasikie speculation huko nje vile iko, wakiona the crowd ina try kukubali, then wanaifanya na kwa policy. I don't know, that thing won't work. Nile tu ni speculations tu wame put across, but I don't know, but totally I'm against. Mimi hadi naendaga club bila ID na sijasema karau mnifuate tafadhali. ID is just something so normal, nini nini. Aje sasa na vile memes kwanza zimetrend.
See, one thing with this government, siku hizi hatushtuki.
Yeah.
Tuambie unga ni 200 tutanunua.
Lakini
But sasa hapo kwa ID,
no.
hata mkifikisha 2,000 watu watachukua tu juu sasa ni serikali ni
You see, ID you just get
alafu mtu akaambia Winnie ati aambie baba akuje maandamano, akamwambia si mlipeleka babangu Bondo.
Bondo. Nice. So kuna vitu zingine by the way we more than modernized people. Kuna vitu zingine hatuwezi take to streets. Sasa juu ID imepanda, juu ID, kureplace ID imepanda. Ni sawa, acha tukae bila ID. After all we living mazee. Hii kitu haiwezi tu nini, but speaking of story ID, what's the point of you replacing the same same ID ama getting, okay. Kwanza hata nimefikiria another nice topic.
It was haikukuwa ID pekee, hadi marriage certificate.
Yeah.
Mi naogopa kuolewa, sasa niko sawa. Kuna passport, itabidi tumebaki Kenya tuteseke wote.
Passport.
Nini tena, there was just a lot of changes. Kuna birth certificate wenye hatukuwa tumechukua, tunaenda kupiga nduru.
Yeah. Utasikia death certificate pia.
Death certificate pia, but siku hizi hatushtuki.
Hatushtuki.
Hata wakitaka wafikishe thao, wafikishe 100, alafu washukishange polepole, it will be better.
Okay, so speaking of marriage now, do you, okay, unadhani watu wangapi wataoana maze? Juu siku hizi relationship ni ile 1 2 3 wanapatana blah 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 nini, and I don't know, vitu ka kuoana ikuangi hata kwa mind ya wasee. Na hii economy ya Kenya by the way, I don't think if ina make sense.
But I think hapo kwa kuoana, it's a personal decision.
Exactly.
Honestly, some of us hautatuchukua kwetu kama, no, leave alone kutuchukua. Some people find you on the streets, wanakukage, unawazalia.
That's it.
No, then 10 years later you have nothing to own up. I think marriage is just, it should be an institution, si ndio?
Yeah.
I think it will be good kama kuna documentation pia, because like mtu tu kukuchukua bure bure pia si poa.
But you see, the constitution states it, like, okay, bora tu uko in a relationship na msee for more than 6 months, automatically we ni bibi na bwana. So, fuck the yeah.
6 months. Nao wenye wanapiga anniversary 7
Okay, achana nao. But as long as mmemaliza 6 months, ninyi mko automatically like, exactly.
na wanakuambia wana date 7 years, degree na masters imemalizwa, lakini ni date.
Okay, all that ni bullshit. Me will believe as long as you two have a niche, like mna feel like iko sawa. Hiyo, mbona sasa tuende tuone ndio tupatie gava do after tunalipa taxes? Yani it's like paying taxes for even being in love.
Mi nami bwanangu ajue tu atalive.
So really, hey, Bwana Rosita, wherever you are, I'm sorry for you.
Atalive.
Okay, so
You shouldn't take some things for granted. I think the documentation inasaidia not only the wife and the husband but the kids. Like hapo kwa kuclaim anything that belong to the parents, ama like nowadays unapata hata mtu ako na bibi wa saba.
okay.
Let them own up, let them work hard, wajue if you're to take a lady, you should take care of her.
I'll draw a line there.
It started with Adam and Eve.
Okay, so I'll draw a line there, but then you have to remember this. Kuna some kids, they were born, waka inherit wealth, Before hata wazazi wafanye marriage hii kitu tu iko tu mazee.
But wealth had to be created. If there's one thing about wealth, ni lazima itengenezwe.
Yeah.
Yes.
But anyway,
So haifai kuwa bure ati we ni hustler, mi ni hustler. To hustle tuishi pamoja.
okay.
Then there's this thing about cost sharing.
Yeah.
Scam kubwa.
Okay, mimi sitaongelea cause whatever I think niko kwa hiyo bracket, but anyway, ni sawa, sitaongelea hiyo.
Scam.
So
Mnawekana.
I won't comment. Let's talk about the passport thing. So nimefikiria idea ya passport. Imagine you struggling una so sai ati passport sai ni 12K, 54 pages.
Kuna 75 cheap. The cheapest ni 75 from 6.
Now, Kenya nani, ngoja, nani anataka cheapest thing hapa Kenya? Mtu anataka zile, unacheki? Yeah, quality mazee, quality. So imagine na fumble na hustle mazee, natafuta 12K to get a passport. On top of it natafuta visa. Alafu after nimeget hizi vitu zote nataka kwenda abroad, unafika JKIA, alafu okay, in short na try ku bring up this scandal ya Nyako na vile anakuwa okay, vile wase wanakuwa tu harassed over the past year. I don't know. I think like Kenya is losing a lot, and I think like I'm fed up talking about politics and Kenya because in a bow.
And immigration process.
Yeah. So I feel, imagine if being interrogated, yani unakuwa interrogated for nothing, yani anyway.
And then you still have to give them some pocket change to get your documents back and ndege na kuacha, which is not usually refundable.
Yeah. Up the tripping hapo Kenya tuna trip kama Kenya Airways airline na trip hapo, especially JKIA. I don't know other places, sijui kama Moi wanafanya the same, sijui kama Kisumu wanafanya the same, sijui kama Malindi wanafanya the same, but we tripping. SGR pia nasikia wanafanya the same mazee, wanafungia watu sana, unafika 20 minutes before train itoke, unaambiwa hiyo time ni kidogo, huwezi kuprocess hadi uingie, so alternative ni unawachwa. The same thing, kuna speculation in starting 1st January SGR tickets will be like 50% up.
50%.
So Anyway,
Si, fuel ilipanda ama?
yeah, itapanda na bado inaendelea kupanda.
Lakini siwafikishe tu alafu aanze kutupunguzia pole pole.
Nothing, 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 nothing. Uh-huh.
Okay, one thing about fuel, juzi in Tanzania imepungua.
So,
In other countries, which country was that? Ilipungua from 90 something to 80 something dollars. So fuel inafaa kuwa inashuka by now. But I won't be surprised EPRA wakituambia tumepanda, tuko Kenya.
Yeah. Kenya unajua na try kupunguza vitu mingi mingi, so trust me. Okay. Haiwezi shuka tu. Ushasikia kitu imepanda bei alafu ikashuka?
Bado unga ilishuka.
Na shilingi ngapi?
And then Naivas sahi ni 149.
Okay, ilipanda from what to what?
Kuna time unga imekwanga 200 and something. And then stock kabla ishe. But one thing about it is you might go, unaweza endea hiyo 149, usikie next week imerudi 120.
Exactly. So there's okay.
But for this week unaweza endea yako ikushikilie.
All right. I think we've done much with Kenyan topics and stuff, politics in a board. So I don't know. Sijui kama Mr. Director ataniambia. Mr. Director, kuna kitu muhimu?
Kuna bubbly bubbly.
Okay. Aha.
Kuna
Well, speaking of bubbly bubbly challenge, by the way, hiyo bubbly bubbly na ile unajua ile galababo ya conscience, kuna two designs na marinate ni ile kuna opposite gender. I don't know.
Ni different times.
Before tuongelee challenge ya bubbly bubbly, I saw Mandy on alikuja social media yake and like alikuwa like, we wanaume, this wasn't meant for you, mnafanya nini, mnafanya nini? And I'm like, okay, kwani shida iko wapi? And like, I don't know. Technically the song was meant for the ladies to bubble the shit, but then men decided to bubble the shit. It's okay.
Mi nadhani kuna dem mmoja aliambia machali wake wafanye hiyo kitu.
I don't know. Mwanaume amefanya hiyo challenge. Ah ah, umeangusha wanaume.
Haujaanguka.
Really? Okay.
Kuna watu wanapenda, muendelee.
Apparently mademu wanapenda. Kuna wengi wamekuja TikTok, ati endeleeni tu, mtu unapenda, msiache. But I don't know, I don't know. Ai, wewe unaweza chali yako amefanya ngoja, ah ah, ngoja, ngoja.
Sina
Ati okay. Hi, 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 my beautiful fans. Today Ile opportunity imekuwa mkirequest pale comments imekuja mazee. I have a beautiful co-host, ana kamtu na nadai mtu anaweza fanya bubbly bubbly challenge.
Hajadai.
Nice. Come through.
Lakini kama unaweza fanyia hiyo challenge nitumie inbox.
Nice. Atashare social zake pale. You never know mazee. Alafu lakini sikieni hiyo point. Huku utalipa mahari na utalipa marriage certificate.
Yeah, lazima.
Okay, so what do you think of the bubbly bubbly challenge mazee?
Niko sawa?
Uko sawa nayo?
We are having fun.
Azizi, I can't just do it. Ati sasa imagine mimi niko tu ati Azizi, siwezi fanya hiyo kitu.
Karibu fanye.
Azizi, siwezi, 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 siwezi wazee.
Kidogo fanye.
So what inspired Bubbly Bubbly Challenge? Because technically from Mandy's side, yeye alisema yeye alitoa ngoma mademu wa nice. Ni kama tu vile Ndovu Kuu alitoa twerk, mademu wa twerk. Mandy pia alitoa ngoma mademu wa bubble, but wanaume mshakuwa wa mama ni sawa, mimi nimewaacha.
I think most of the time vixens, utapata vixens madem ndio we are expected to do the nude things. So hii hapa hata wanaume pia wafanye yao. It's not us usually tunafaa kufanya the nini, kukua sexy and all that.
But it wasn't meant for them. Why? Why though?
But mademu wao wame appreciate.
Madam, okay. Mazee, si lazima ukuwe famous mazee. Si lazima ukuwe famous.
Usikasirike.
So how? Bubble msee. How can you like sasa una bubble hivi? Kuna vile hiyo kitu inaweza bubble mazee. Hata hiyo kitu ipande ishuke, ipande ishuke, si ati.
Lakini si kuna ceiling challenge pia madem.
Yeah, and exactly hiyo ndio ilikuwa idea Mandy, because selling iko international. Acha lete something so local yenye all Kenyans can relate.
But we liked it. Tuli appreciate ya madem ya ceiling.
Okay, ni sawa. Okay, ya madem niko in support mazee. Kwanza I can't.
Imekusupport juu ni wewe.
Ii, kwanza mazee.
In fact siku hizi zikianza bubbly bubbly madem tuko kimoja. Ceiling ikianza, by the way kuna wenye wameinstall TikTok juzi juzi wa watch to ceiling. So ime connect watu wengi.
Mazee, ceiling is the real deal.
The community is growing.
Ceiling is the real deal. Lakini demu yangu ukifanya ceiling mazee weke TikTok. Ah ah. Hiyo ni anifanyie kwa nyumba la appreciate ama afanye alafu ni DM.
Unataka kufanyia aku inbox. Uko sure utamu expose?
Aje sasa, who does that?
Telegram community.
Who does that? No, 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 no. But anyway, for kuna some men out there who are going through a lot of shit, a lot of depression, wanna try to recover, some of them are detoxing.
No entertain.
At least they need these things, mazee. Kuna watu hata wajui ni nini nini. Let's appreciate them. Imagine kama dem by the piga tu challenge ama ukifeel tu unaweza piga ki okay. I shouldn't be saying this. Unaweza DM tu mzee. Kuna tu yule jamaa tu ako pale social media kuna followers kiasi tu. Msurprise tu alafu useme oh shit by mistake, but at least aone. We really appreciate that. Anyway,
But I think one thing about somebody commented on the ceiling challenge, akasema these are fatherless ladies doing this. Manze, hey.
kuna wababa wanapenda hizo vitu mazee.
No, no, leave alone. When she said fatherless, okay, does it mean wale wenye wamegrow na mababa zao wakali hawezi fanya? Okay, some of them don't do it because they respect their parents and hawakuweza kuja out to do like some people are not used to doing these explicit things, naona, and we respect that.
I'm just glad huyu ni dem.
Lakini acha tu watu wafanye. Unaona vile Njoki ame lose account tu juu ya nyasi, like unaona ilikuwa inamlipia bill. Acha tu mtu afanye kitu na mnice,
But anyway, before nifike story ya Njoki, let's just say this.
but watu wafanye tu vitu zina nice. Deal with your traumas.
I mean,
We have enough. Kuna time inafikanga tu unasahau ati wa fatherless. Tuko na father of the fatherless ni God.
but you see,
Lakini sasa si tutakuwa mwili mpya?
but okay, let's do away with morality because tukiwa dogo we were morally
Not tukiwa wadogo
I mean, hata sahi bado Africanicity na to expect to kuwe morally upright, but then I don't know.
upright, yeah.
I'm glad we're si mtoto wa pastor. Ni mtoto wa pastor.
Hey, uko glad.
I'm glad we're si mtoto wa pastor because damn, I've once dated mtoto wa pastor.
How was the experience?
Hey, wazee. Hey. Unajua ngoma inaimbaga there's something today in the house of sijui nini. Very nice feeling.
Those kids, okay, not all though, but they are overexposed. That is to expect. Like, I don't know, there's this thing. Obviously, Buddha hawezi kuwa upright, alafu mtoto akuwa upright. Lazima tu kuta. But mi siwezi wa blame. Mazee, do that thing. Challenge ikikuja, we fanya hiyo kitu.
Chapa.
Furahisha watu huku. Usiache dhambi ndogo ndogo kama hizi zifanye uende hell mazee. Wewe unaweza twerk, twerk DM boy. Tumia yeye. Ukifeel unaweza fanya nini mazee? We love that thing mazee. Zinatutolea depression. But anyway, it's super okay. So, Njoki alikuwa Njoki na Isdama.
2.7 mita mbili na
Hey, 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 mzee.
followers. Shu.
1, 2, 3, 4. Yaani uhesabu, trust me, unaweza anza kuhesabu, unaweza panda basi Kilifi, unaenda Nai, ufike 8 hours kama bado unahesabu 1 mpaka 2.7 na isifike.
Ni hata hesabu itanilemea hapo mbele.
Why? What is 2 million? 2, 2.
2.7 million followers. Lost it. But I think that's one thing with TikTok. It can ban your account anytime. Some people wanaweza tu kukubaliana wa kuripotia account and you lose your account. Iko tu hivyo. Many people have lost their accounts. She's not the first millionaire person to do that.
Yeah.
But sasa her content was for the guys.
Just dash. Nyash.
Mi siezi.
But we love the nyash bana. Njoki, please, wherever you are, we will support you.
Lakini mbona mnaacha mademu wako na nyash?
We will support you, mazee. It's nice thing.
You support these ladies wakifanya hii content.
Yeah.
Ikifika kwa kuoa mnaendea wengine.
Tutakufollow mazee. Okay.
Si poa.
Skiza.
Ama siku hizi nyash si necessity.
Z, whatever you do in the dark, don't do it in daylight.
So mnataka zile za dark.
So, Z, nimetry kurelate. Kama tunapenda nyasha alafu we completely go for anything else. Just mtuelewe mazee.
Sasa siku hizi tusitafute nyash.
Ai, nyash ni lazima mazee. Nyash ni lazima.
Like mtaadmire lakini hamtatukeji. Si ya kutoa nayo.
Everything. Okay, it depends. You see, tuko wengi. Kuna those who go for nyash, those who go for, I don't know, the other things. But huwezi kosa kamtu. But trust me, imagine Njoki amekuwa millionaire because of nyash. So, I don't know.
Pole man.
Njoki, nitafungua other pseudo accounts. I'll follow you again. Oh, usijali, utafikisha 2.7 tena.
But I think when you start content, you should have a backup account. Also when dealing with TikTok, have backup accounts.
Yeah, that's one.
Zitakusaidia moja ikibaniwa, you can easily switch. Because hii issue ya kubaniwa accounts imekuwa so rampant. Unapata mtu anaamka asubuhi, account iko banned. Some people, this is their source of income. So inakuwa tricky. So one thing, if you're doing content, kuwa na multiple accounts.
Yeah.
That the same way they say don't have one stream of income, I think it will be better that way.
But I can relate. Ushaibaniwa account?
No.
I remember 2 years ago my Twitter account was banned. Ilikuwa na 5K followers na mazee Twitter hata kuwa na 10 followers mazee Twitter.
Ulifanya nini?
Ilikuwa tu vitu tu na spams, things to do with spams. You see, okay, sitaki kuongelea, mtafikiria mimi ni bad boy. But anyway, my Twitter was banned and it was a process before. So thank God nilikuwa na another backup ili happen. So plus, if you're a content creator uko nje, kuwa loyal to your fans the same way your fans are loyal to you. A good example is Kife, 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 Kife. Mnamjua huyu jamaa. A good example ni yeye. Mnamuita ngaje? Mr. Lambistic.
Lambis.
YouTube yake ilikuwa banned and the next day akafungua another YouTube channel and in 24 hours all the followers walikuwa wamerudi. The subscribers wamerudi. You see?
Wanafunzi lazima wasome.
Exactly, wanafunzi lazima wasome. So be loyal to your fans pia. Otherwise, I think 2.7 zilipotea mahali. Alafu tena I don't know, 94 pia ilipotea mahali.
94.1.
Hii, mazee, Kenya hii, Kenya hii.
Lakini wamepata 9.
Mazee, okay, before hata tuongelee story vizuri, hebu assume ni mimi naye tunapanga hii deal. Hii 90, hii tisa ingepatikana kweli?
One thing, mi sija nimewatch Prison Break lakini ilikuwa inabidi nirudie lessons zote. Inabidi to watch movie zote kwanza because you need to be smart. Mi nashangaa wamepatikana Kenya.
Aje sasa? Aje sasa?
But it doesn't make logic unalipa mtu 15K to transport 94 million.
Hata okay, hata hao pia walitrip, alafu ni kama I don't know. But trust me, for God's sake, mimi wallahi hata amge hey.
Lakini hawa watu tulikuwa tunawaombea, wametuangusha.
After imagine,
By the hiyo story ya Wells Fargo and them transporting pesa ya Quickmart ya zile smocha zote, sijui nini zote, pesa zote mna transport kwenda bank, alafu mnaamua kuiba.
hey, I relate.
You should have, like, these people were to be smart.
I relate. I relate.
Lakini Alvan alituambia ni tujinga twingine, lakini si poa. We were praying for you.
See, but okay, speaking of it, umewatch Money Heist yote ikaisha, ukawatch The Greatest Heist, ukawatch Prison Break, umewatch Escape Plan, we mwenyewe ukafanya research zako before decide unataka kupotea na 94, alafu bado unaenda unashikwa.
We were praying for you. Ikaisha. Mi na hao watu hawakuwatch zote.
Okay,
Kuna mtu alikuwa analala.
but anyway, ni Kenya. You see,
Because with Prison Break, mwenye amewatch Prison Break from one atajua hakuna place mtu alikuwa anasinzianga pale.
yeah.
Ni ile time wanaambia ukisikia tu kitu imenock, ile gate imefanya te, ulipokuwa umeshatoka umekimbia kabla uochie amke.
Like, lakini ujinga Kenya, I can relate. Naweza try ku sense what really happened. Kenya unajua inafaa you have, ni kama walitry kuoshana, like kuna something happened mahali juu hiyo do haijapotea jana majuzi ama this week. Yeah, it's something that imeoccur, so all of a sudden wamekuja wamepatikana, sijui gari imepatikana wapi. So I think something a mess went somewhere.
Nairobi bana.
You see, ni kama tu
Si mess. Hao watu walifaa ku, if it's a deal, but then ndo wanasemanga msikuku wengi mtachoma. If it's a deal that was supposed to be cooked, hata mkikook wengi mkuwe smart all of you.
alafu plus mkiacha trace, mkiamua mnataka, unajua kuna those smart thieves wanaacha traces, but traces pointing to two wrong persons ama to wrong party. Kama vile mimi wewe tunaweza, you are one party, mimi ni other party, alafu mwingine akuje.
Lakini hawakuwatch wash wash yote basi. Juu manze ukiamua kuosha unafaa kuwa unafagia.
Yeah, that's it.
Fagia kusafi. But
But anyway, lakini imagine mimi ningekuwa mimi na hiyo 95 MB bado nacheka tu.
hawakufikiria hata waingie Uganda.
Okay, hata kufikiria inge create a lot of stuff, but then kuna tu design pesa mimi ninge dispose rahisi rahisi sana,
Nani alisema wangetumia exhauster?
rahisi sana.
Watafute vile watabreathe hapo ndani exhaust tank.
But anyway, imagine, think of it, uko eneo 94M mmeiba maybe watu, let's say watu 10, hata 10 ni wengi, watu 5, mmegawa nusu, mmegawa kila mtu ako na nini yake, ndio hii ngori sikupate baadaye. Unaweza fanya nido, unaweza dispose aje?
Hata ungefanya plastic surgery. Si kuna place zinafanyiwa 60K Nairobi.
Yeah, mazee, mi sura yangu mazee, ati mi sura yangu nifanye plastic surgery alafu watu washangae tu kuna jamaa alipotea, tunajua kwa zi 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 zi.
Alipotea tu. We'll meet in another world. Uzuri ya mbinguni tutapewa mwili mpya.
Ai, mi kwanza mi sijui naweza fanya nini mimi juu vitu ni mingi, hiyo ndo haiwezi patikana hata shilingi.
But I think one step before stealing such amounts of money, you must have done your calculations.
Yeah.
Ama waku consult mwalimu wa math. Because their math didn't math.
Yeah, totally, it didn't matter. Anyway, speaking of that again, kuna nilikuwa nataka kuongelea kuna hii shit fulani imekuwa ikihappen sana Kenya. Wash wash. Do you think hii wash wash system ni real? Cause
Hujawahi oshwa?
I say
Hujawahi oshwa?
ai mi bado na kama una plan kuniosha, juu utaoshwa.
Okay, haikwangi kuoshwa ya kuoshwa, tunafagiliwa nyumba, tunawekewa dawa.
Zi,
Umeenda place kitu ya 15K, ukagongwa 20.
ehe, ai zi mzee, mi hufanya research before.
Ujafanya online business?
Maybe zi, I don't do online business.
Oh, so
Mimi maybe kuoshwa naweza oshwa ni dem kukula transi.
sasa hiyo umesha, hiyo pia ni kuoshwa.
Hiyo ndo kuoshwa nimeoshwa. Maybe hiyo ndo kuoshwa nimeoshwa. But then hata kikule transi, okay, I don't know.
Hiyo ndo wash wash.
Sitaki kuongelea story.
It happens in different ways, by the way.
Aha.
Kuna mtu atakukujia ati niko na gig. Niko na gig na kuinvite, si ndio? But you are catering for your transport. Ufike huko hakuna gig.
Yeah, hakuna gig, amekuosha.
Si amekuosha. Aya, upate kuna msee atakwambia, kuna mabeshte wanakwambianga akinitumia 10K sahii na kupea after 3 hours.
Simu inazima, line imeenda. And huyu ni mtu mwenye mmekuwa mkiongea. Hiyo pia ni wash wash. So mi nimewahi wash.
Okay. Do you think, okay, on that topic, do you think, okay, acha tuongele the Sol Fest na Sol Generation. Do you think Sauti Sol wameosha watu wa Sol Generation wote? Because me, deep, deep down I feel wameoshwa. Now that umenipa, you see your door, like content wise na production wise, because umerealize ever since Sauti Sol wa take a break, so hatujakuwa tukipata the very best from Sol Generation.
Hiyo pesa.
Speaking of all those artists, angalia kina Nviiri. Nviiri has been doing the worst ever since. The same thing with Bensoul. Hata wengine kama Okello Max hata sitaki kuongelea because hao tuliona toka kitambo, like the graph was graphing down. So I don't know, me na feel tu wameoshwa musically
Okay, see, there are people who do well when they are with others.
with others.
Yes. When they are packed, they do quite well because they get the motivation from huyu, apate motivation yake huku, and they can do really good content. Unaona? But akiwa peke yake, more so if they were already used to that environment of leta idea yako, leta yangu, we cook something. Then after so many years, 10 plus years, somebody is telling you, you have to be independent, which you're not used to. Ndio unapatanga there are kids right from childhood wamezoea kufanya vitu peke yao, unaona? So life haiwasumbuangi sana. Alafu kuna ule mwenye amezoea mzazi kiasi kwamba the moment anaambiwa now you have to rent your own apartment, ni stress. So it's dynamic.
Damn, damn, God, a quick question. As any point of your life ushaambiwa rent your own apartment? Ama at what point in life did you decide that ni move out bila kuwa forced ama? Because I believe most of girls ni shule zinawafanya, wakienda shule hivyo ndo wamove out, wakirudi hawarudi tena pale. I think most people happen hivyo, but wewe ishaifika point yani ukafeel tu yani unaambiwa move out but indirectly. Okay, it is what it is. So speaking of Sauti Sol,
They were used to that nini. They were used to that chemistry of being together, I think.
But it's a good thing though, because ever since they took a break, tumeanza kuona new talents zenye zimekuwa zikini. For instance, Polycarp has been doing some collabos with some local underground artists. The same Bien amekuwa akifanya some collaborations with others. Tumeona nani anaitwaje, Savara akifanya zake pia. Mtu kama nani ndo sijamuona, Chimano, walai mimi after Friday Feelings sijaiona. I don't know, maybe I'm just out of the, yeah. But the rest have been doing well and that's a good thing. For the Sol Generation part, mazee walikuwa wamerelax sana and walifeel wako safe, hawakuona kama hii breakup itakuja, but it's a life lesson. Short one.
People take time to heal and to grow back.
Okay, so I don't know. Before tuendelee na topics, let me cut it short kidogo. I think there's this one thing people wamekuwa kingoja for long, and that's all about Quiki Chat and quickie stuff. I have one quickie question for you, and take the shortest time as possible to answer it. And can I ask you?
Uliza, uliza.
Okay, I want to save you time. It's a yes or no answer. So, it is only fools who say no. Are you a fool?
Yes.
Guys, I don't know. Amesema she is a fool.
Yes.
So here's the question to the audience. It is only fools who say no. Are you a fool? Nileteni answer for comment section mazee. I love you beautiful people, and yeah. Nakusikiza, what do you have to say sasa?
Okay, kuna hii story ya Brown Mauzo.
Oh God.
Brown Mauzo ame move on. But this siku hizi watu sijui wanaendanga kwa bafu wakioga wakitoka. People don't heal.
Do you believe in love?
Mapenzi iko.
Okay, sawa. Well, for those people mapenzi hakuna. Hebu tuendelee. Brown Mauzo amefanya nini?
Amehila. Hata alienda kaoga karudi soko.
Alienda kaoga karibu sasa.
Alafu amekuja soko na akapata, yani yeye mzigo yake imefika haraka.
Package.
Package.
Oh, ukingoja, wewe unangoja parcel ikuje na basi. Kuna watu zinakuja direct na cargo plane. There's a difference.
Si hata hivyo, hata cargo ni lazima immigration process bana. Lakini like I don't know how do these people manage to date their fellow celebrities back to back?
Some things do teleport. Some things do teleport. It's nice. It's a nice thing. Imagine you're a celebrity, then unataka kudate mtu si celeb. Unajua kuna that ka standard na ka ego fulani. That's why most these celebrities will.
But this lady happens, anaitwa Kabinga ama nani? Ni bestie wa Otile Brown.
I see that guy.
And juzi juzi si Brown amekuwa na Vera Sidika akamtatu vizuri, mapenzi mapenzi.
Yeah. Okay, na Vera Sidika before alikuwa na nani?
Sawa. Vera Sidika alikuwa na Brown.
Okay.
Me, I don't know what's the obsession with Brown and Malia
Otile.
Otile.
But it's okay. Okay. You're good at math, right? Kuna this thing tulikuwa tunaita BODMAS. As long as umepewa fraction, maybe a half plus a half, before you have to add that half, the denominator has to be same. Hiyo LCM lazima ikuwe same.
Sasa inafaa kuwa Brown chini.
So brown, brown, Otile Brown, brown, also the brown thing is common. So,
Wenisa, do you leave you?
but I make sense, mazee.
Lakini atafuteko kwingine.
I make sense, mazee. Imagine Otile Brown anafeel aje by the Otile Brown, niambie, unafeel aje mazee?
Si aimatter hata anafeel aje. But okay, kuna vile huwa mnatuita leftovers.
It doesn't make sense.
But
Unaharibu.
kuna vile huwa mnatuita hivyo and okay, ni mse beshte yako smash alafu uendange tu mwenye amesha smash.
Si mbaya, si mbaya. Maybe system ilikuwa nini hivyo juu hata kuna these animals, we call them scavengers, so they have to eat what.
Si mbaya. Sasa siku hizi mmekuwa maskave kwa nini?
Si ati mkisema mna involve.
Like no, it happened na Brown pekee.
No, mimi si brown mazee, I'm not brown.
Cause I've been in a situation where my best friend ex walikosana na boy wake and the guy comes to me anataka kunikatia. I'm like,
Okay. But it happens, it happens. Unajua mambo ya moyo oh, so umesema you believe in love.
mambo ya mapenzi ni ngumu.
So umesema you believe in love. I don't know.
Iko na watu wengine.
Yeah, but siwezi advise msee juu ya mapenzi, but ni mkifeel mnaweza pendana, pendaneni. Mkifeel mnaweza kulana, kulaneni. Mkifeel okay.
Lakini hapo kwa kuadvise mtu shida. Wewe mwenyewe utachekelewa. Utakuwa unasema, unaona ule jamaa?
Yeah.
Imagine babe alikuwa ananiambia nikuache.
Alafu stupid thing, mkiwa ndio sasa mnaanza kusetiana. Unacheki yule best yako mazee laini katia.
Alionika. But why would you say that?
Obsession, love. Alafu kuna this thing, I don't know.
Hatunamwambia beshte yako aliyekukatia.
Kuna watu kosanga story wakiwa wawili, some couples.
Ita catch up with you.
So, okay, here's the thing though. Mimi kwa mbogi yangu yote, kwa my crowd, wherever you guys are, I respect you, cause as long as niko kwa hiyo mbogi, hakunanga mtu ako na namba ya dem ya best yake. It doesn't add up. Kuna tu like respect.
That's safe. Lakini anamjua.
Mi sijui kama namjua, but ni nice pia mjue na jina ndio sikiza.
Kwani mnamficha? Hata bangi siku hizi haifichwi.
Si kumficha, si ati kuficha, but it's nice ajue hata jina ama atajue sura, ndio in case wakikutana mahali anataka kate dem, asikie dem anaitwa Jackie, anatry kurelate, ananipigia simu, "Yo Larry, vipi, dem yako anaitwanga Jackie, anakaa hivi hivi?" Alafu ndio mazee ni sawa.
Haujawahi kutana we na beshte yako mnakatia the same person?
No. And if tutakati zi.
Hata high school. Funky.
And trust me, na niki suspect anything ina happen, kama nilikuwa na make move kwa dem, I would one, okay, it's not, it's so natural with men, one of us will withdraw. So yeah, men out there mazee, okay, it's, I don't know, but me hata si feel kitu, siwezi katia dem ya best yangu ama ex wa best yangu, cause as long as bado tuko friends, alafu kuna ile ex wako pale, no.
But unadhani Brown na Brown wamewahi kuwa mabeshte?
Kuna tu, okay, enmity ina exist tu pale, hata kuna bro code.
Ama bro code?
I feel to those dudes kuna tu ile negative feeling towards each other, although hata ionyesha. But then okay, a good example of this, ushaisikia Otile Brown na Brown Mauzo amefanya collab? And I believe it will never happen, hawezi. So We understand. But the brown brown thing, as I respect to you, this is why I love Kenya, by the way.
Huwezi choka.
Was he?
Kenya is therapy itself.
Hey,
Mwanzo ukikuwa na TikTok,
damn.
like you'll never miss a thing.
But how come? I'm waiting for that one day Otile Brown ataandika kwa social sama hata kama clearly tu mazee ambia watu ke. Maybe tunaweza kuwa tunachukulia hizo vitu serious, kumbe ni project watu wanafanya huku nje. Unajua siku hizi kiki ni real. Kiki watu wanacheza na watu wanacheza na heart yako vibaya. But anyway, ladies, nikisema hivyo doesn't mean me.
It reminds me of something. Mtu amewahi kukatia ama amewahi nini, alafu mtu anakuambia ati ilikuwa game, like ilikuwa truth or dare.
Damn, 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 damn. Sijui naweza kufanya aje, but as long as ulishaingia box, mi naendelea. Fuck the truth and dare. Mi naendelea.
Alafu they are breaking up with you and they're like, tuko tunacheza tu truth and dare na beshte zangu.
Naweza waita kamati hiyo niyo bachelor yenu.
If it kama ijawahi kuhappenia, you're so lucky. But I'm sure people out there, some of them have experienced.
Yeah, a lot.
I have. Personally, I have.
Damn, like kidogo the wrong choice of words.
But it's not a good thing. Si poa. But nowadays, but the people use each other for content and it's not good.
Ngoja. How's the feeling, man? Ngoja, how did you feel like? Okay, I'm sorry to ask about this, but then imagine una realize umekuwa submissive, umeput a lot of efforts, umeinvest, alafu naambiwa ilikuwa truth and dare.
Ni life.
The first thing naweza uliza, hiyo truth and dare ilikuwa ina last how long?
Ni life.
Za piga
Alikuwa anakuja game, akakupata umeingia box, si ndio? Akaconfirm huko. Akaconfirm huko. So when anafeel game should be ending because they are playing it according to their own timing.
Yeah. Oh, timing.
Sasa ile game ilishaisha, alisha nini.
I think I should try that with my boys. I'll definitely try that.
Mtafute tu kadem ama madem fulani mseme tujaribu hapa.
Ah, tutajaribu.
But si poa kucheza na heart ya watu.
Itatumess. We won't do that.
It's amazing.
We won't do that. And thank God, I believe me and my crew, sisi ni ile mbogi ilishindwa kucheza wasichana, tukaamua kucheza mziki. We have artists out there, we have DJs out there. So yeah, my ladies si hatuwezi wacheza, tuliamua kucheza mziki.
Speaking of that, hapo kwa mapenzi, kuna dem Kisii University, ni Kisii University ama Polytechnic.
Oh God, yeah, Kisii, Kisii, Kisii.
Yeah, this lady was killed by the apparently boyfriend. I think they have a kid together.
Damn,
Jaman wa Migori.
damn.
That was the report. So this lady akikuwa akiuliwa and she was screaming and people came banging, fungua mlango, wakapata dem amekufa and wakachukua jamaa and yeah, they killed him. So mapenzi imekuwa tricky nowadays.
So
And one thing is people paint the red flags green. Yani mtu anaona tu kabisa huyu msee anakwambia mi nitakupiga na ako hapo, anakwambia hadi nitakuua, bado babe mi nakupenda, and you don't want to move. And it has happened. It's not the first case of killings.
yeah, I think, yeah,
Kuna huyu wetu pia alikufa, and may their souls rest in peace, but it's alarming.
I don't know.
It's very alarming that people don't take precaution and people don't want to live. If your partner is cheating, toka. Kama anakuthreaten atakuua, leave.
You see, well, for Pwani, that's not the first case. Kuna ile time shoka ilitrend. I don't know where were you that time, but kuna
Shoka was in high school.
hiyo story ya shoka ilitrend, ilikuwa shock after shock after campus after campus after campus. But anyway, I don't know. I'm asking you this question the second time because wewe ni my exact opposite gender. True love does exist.
I've experienced it once. Na Mungu, na my parents.
Okay. Okay. Okay.
But hapa kwa relationship, I'm so young to say true love is like. Sina anniversary.
Damn. Okay. But the feeling is real, right?
If the feeling is mutual, sawa. But just be cautious.
Si ni watu wakubwa mazee, vita wewe ukifeel unaweza shika kisu shoka, enda pigana na Wachina huko, achaneni na madema, achaneni na wanaume mazee. Kama mmechoka kufanya hizi vitu, ambia tu msee step mazee, na ukiambiwa step,
It's so bad. Mwambie tu iishe, usiue Mwenzako, you don't have to kill anybody. You can just live, work on your healing, and you'll be good. However much it might take time, but I think it's worth it than kuua mtu and getting yourself killed too.
Yeah. Okay. Alafu pia a lot of things by the kama mob, let me relate to the Kisii University killing stuff. As a mob mazee, tumepata incidents imehappen. We trying to tumepata problem imehappen mazee. We rather work on solution rather than creating another problem. So those couple walikuwa na kid, dem amededi tayari. Nyi mmekuja pale mjui hata beginning ni wapi, mshaua hadi mwingine. So you see, like, tumecreate another problem juu ya problem mazee.
But it's written, if you kill by the sword, you die by the sword.
But okay, it's written. You don't know who wrote it, but then oh, unaenda tu pale juu ameua unamuua.
Mbona ishi? Do you think they deserve chances?
Let the law do its thing, mazee.
No, which? You people, it no, until these things hit you, Or hit a family, or hit somebody close to you, inakwanga tu story.
You see, okay, here's the thing. Okay, the written stuff, hiyo quote unasema applies this way. You see, ukiua alafu utoroke watu wasikujue, you'll die by the sword. Unaona?
You want to do it chap chap.
But then huu msee amepatikana na si ati alitoroka ama nini, yeye ako tu pale.
Mbona alikuwa anamuua?
You don't know, hujui motive. So acha tu the Lord, acha law ifanye ne.
Okay, mbona umuue na tayari ako na mtoto wako? I think some people nowadays are so unappreciated.
Okay, acha law ifanye kitu yake.
A lady gets pregnant for you, anakuzalia, you still want to kill them.
Oh my God. Oh my God.
However much labda amecheat ama anataka kumove on.
Should I call her back up ama juu story inaenda kwa far? Should I call back up?
No, it's okay, because sasa sahi it's been too much. The killings are because the other time ilikuwa na a couple in Nairobi, ule mama mwenye aliua watoto na ataka kujidunga na akadunga bwanake, and they ended up the kids are now gone.
Yeah.
Mwanaume anaamka usi anaambiwa watoto wako wako morgue, bibi anaamka.
What? Yeah.
Okay, you see these things ni story tu kasi si kwenu ama you, but once you are a parent it hits differently.
Yeah.
Inakuuma ile ukifikiria mtoto wako ameenda na ameenda na some things that can be avoided.
Anyway. Yeah.
If you feel the relationship is toxic, quit.
Simwachane tu na kupendana manze.
We are tired of burying young people ati juu ya mapenzi.
Cheki. Damn, damn, damn.
It makes sense.
Yaani,
But then it makes sense.
but people go through a lot of things, so just live it the way they are. Acha tu system ifanye kazi yake manze, cause
The system is corrupt.
acha tu iko corrupt manze, kuna some things wewe mwenyewe umesema whoever kills by the sword dies by the sword.
Yeah, manze.
So
Will kill, inafaa tukiwa unauliwa hapo cause the system itself will let you scot free.
hey.
Ama utaenda 5 years wakupee nini. Kuna hizi merciless killings. Unaona? Kuna mercy killing. So some things happen.
Okay. Anyway, it is what it is manze. Sikutaka hiyo topic iishie hapo, lakini ni sawa, I don't know. So what's up? Nipeleke na rada. I feel like we've done a lot for the day and
But kuna watu wametuwekea mahari yao online. It's been happening. Saru ametuambia bilioni 2 chini umuoe.
damn, imagine unahesabu 1 mpaka 1 billion. Kwani kwa nini budget ya Kenya natengeneza? Hapana bana, no.
You think it's bad?
It's bad, really, really bad.
Mbona?
Imagine.
Si mtu anajiwekea tu price tag. If you can't afford, you go next.
So, does that mean I'm supposed to buy you?
No, okay, si lazima. Sasa si viatu unachaguanga kulingana na pesa zako.
You see, the purpose ya dowry is just to show appreciation to the parent. I mean, the dem hawezi niambia mazee price tag yangu ni 1 billion. Kwani ni budget ya Rwanda? Imagine 1 billion is close, very close to budget ya Rwanda. Say, enda tafuta country yako huko nje, ambia watu hivyo. But anyway, it's okay. Wanaume, don't do that thing. Not unless hata ukirogwa aje mazee.
Kurogwa tu.
Saru, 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 Saru. Anyway.
But Saru does amazing content.
Yeah.
Shout out. Tumekuwa tukikusikiza tangu tukiwa wadogo. I was in high school back then, so
Guy. Guy. Kwani ngoja, miaka zinaendaje polepole ama mbio?
Haraka.
Saru si ameanza kuimba juzi.
Yeah, 20 mimi nimemsikia 2019, 2019, I don't know.
Okay. Saru ni sawa. Kama hiyo mari yako, acha nikuombee Mungu mazee.
Upate kamtu
Mtu fulani tu akuja kuvaa billionaire fulani.
kabilionea.
But I believe hiyo tu ni kuchase kiki. I believe a new banger is coming. So I keep to the fans a lot. So
Yeah, sure. Some of them are clout chasing, but it's okay.
well, I don't know. Should we wrap it from there ama bado kuna unataka ku
Iko sawa.
Okay, so
That's it for today.
to you, my beautiful fans out there, it's always been and it will always been the Quiki Chat session with your host Larry Nation and our beautiful co-host
My name is Rosita.
Rosita. So Rosita, hebu ambia watu social handles zako. Juu kuna ile jambo uliambia afanye nini hapo, anataka ku DM. Hebu ambia unapatikana wapi.
Oh. So most socials ni Junior Rosita, JNR. Rosita is Rossita. On TikTok, Facebook, gani tena? YouTube, on IG, YouTube haikwangi active sana, but ukisearch Rosita JR yenye iko na single S single T utanipata.
Okay guys, it is what it is. Huu ndio the only dem anaweza piga Saru kompe mazee. Ukifikiria kulipa 1 billion kwa Saru, hapo utalipa 1.1 billion. So guys, always go to our YouTube channel at Quiki Chat, subscribe, like mazee. Ukifeel hizi stories zimeku nice and if you feel like you wanna be part of our guest list, to DM to you can DM Quiki Chat hapo YouTube, ama DM me, your host Larry Nation, ama DM Rosita, and yeah. Adios. Boom boom.